Ukitaja orodha ya wanamuziki wa nyimbo za Injili wa kiume Afrika Mashariki na nchini Tanzania, huwezi ukamwacha Joel Lwaga. Huyu ni mwanamuziki bora sana wa Injili, na hii leo Best TV tunaileta kwako historia ya Joel Lwaga. Tunaangaza safari yake ya maisha kuanzia kuimba kwaya akiwa mtoto mdogo, kusoma mpaka ngazi ya chuo kikuu, lakini pia tutakwenda kuangaza nyimbo zake ambazo zimempa umaarufu mkubwa, na pia tutaangaza albamu zake ambazo zimefanya vizuri kweli kweli katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, na mwisho tutaangaza maisha yake binafsi. Je, Joel Lwaga ameoa? Na kama kaoa, je, ana watoto? Yote hayo utayafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Joel A. Lwaga alizaliwa mnamo tarehe 23 Septemba ya mwaka wa 1988. Hivi sasa ana umri wa miaka 36. Sehemu alipozaliwa ni jijini Dar es Salaam, na katika familia yao walikuwa ni Wakristo, yani Wakristo thabiti. Hivyo Joel Lwaga alikulia na kulelewa katika mazingira ya kidini. Ripoti zinaeleza kuwa Joel Lwaga alipenda sana muziki akiwa bado kijana mdogo, na alikuwa ni mwimbaji mzuri sana wa kwaya za kanisa wakati akienda kanisani. Hivyo kipaji alikuwa nacho tangu yupo kijana mdogo kabisa. Alikuwa na kipaji cha uimbaji wa nyimbo za Injili. Na katika upande wa elimu, Joel Lwaga alikuwa yuko smart sana kichwani, kwa maana alifanya vizuri katika elimu yake ya msingi, sekondari mpaka chuo alifanya vyema kweli kweli. Hivyo mwanamuziki huyu anayo degree ama shahada ya uchumi, kwa maana wakati anafanya muziki pia alikuwa akisomea mambo ya uchumi. Kwa hivyo ninavyomuona Joel Lwaga, huyu ni mchumi kabisa. Ukiachana na kumtumikia Mungu kwa upande wa nyimbo za Injili, professional yake ni mchumi. Watu wengi wanapenda sana nyimbo zake kutokana na sauti yake nzuri na ujumbe husika ambao ameukusudia katika nyimbo. Sasa wacha tuangaze baadhi ya nyimbo zake Joel Lwaga ambazo zimefanya vizuri kweli kweli nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Baadhi ya nyimbo hizo ni Umejua Kunifurahisha, mmoja wa wimbo bora kabisa. Wimbo huu katika YouTube channel yake una zaidi ya watazamaji milioni 13 na ndio wimbo ambao umetazamwa zaidi katika YouTube channel yake. Lakini pia wimbo wa pili unaitwa Sitabaki Nilivyo na mwingine unaitwa Mimi ni wa Juu. Hizo ni baadhi ya nyimbo zake Joel Lwaga zilizofanya vizuri kweli kweli na watu wengi wanazifahamu. Kama ilivyoada kwa kila mwanamuziki, haijalishi anafanya muziki wa namna gani, hip hop, nyimbo za Injili na aina mbalimbali za muziki, ni muhimu sana kutoa album. Hivyo Joel Lwaga ameachia album mbalimbali ambazo zimefanya vizuri katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Baadhi ya albamu hizo ni Sitabaki Nilivyo, moja ya albamu bora sana iliyotoka mnamo mwaka wa 2017, albamu ambayo ilimpa umaarufu mkubwa kweli kweli. Lakini pia albamu nyingine inafahamika kwa jina Nafasi Nyingine. Albamu hii ilitoka mnamo mwaka wa 2019 na albamu nyingine inaitwa Mimi ni wa Juu, moja albamu bora sana ilitoka mwaka wa 2019. Hata mnamo mwaka wa 2023 aliachia albamu itwayo Good to Go, moja albamu bora sana. Hivyo Joel Lwaga anazo albamu mbalimbali za muziki wa Injili ambazo zimefanya vizuri katika nchi za Afrika Mashariki. Watu wengi tunamfahamu Joel Lwaga katika upande wake wa muziki wa Injili, lakini hatumfahamu katika upande wake wa maisha yake binafsi. Na sasa wacha tuchukue wasaa huu ama muda huu tuangaze maisha yake binafsi, mke pamoja na watoto. Kwa wale watu ambao walikuwa wanajiuliza kuhusu Joel Lwaga, je, ameoa? Jibu ni ndio. Joel Lwaga yupo kwenye ndoa tangu mnamo mwaka wa 2020 na amemuoa mpenzi wake wa muda mrefu sana aitwaye Peace Jopes. Joel Lwaga anao watoto watatu. Binti yake mkubwa anaitwa Abigail ambaye alizaliwa mnamo mwaka wa 2007. Wakati huo Joel Lwaga akiwa bado kijana mdogo kabisa. Lakini pia mtoto wake wa pili anaitwa Sara ambaye alizaliwa mnamo mwaka wa 2010 na mtoto wake wa tatu anaitwa Joel Jeyara, kwa maana Joel mdogo, Joel Junior.
Huyu ni mtoto wake watatu, ambapo huyu ndio anakamilisha orodha ya watoto wake watatu. Hivyo Joel Lwaga ni baba mwenye familia, mke na watoto watatu. Katika kila kazi, watu wengi hupenda sana kupata tuzo, hata katika kazi mbalimbali za muziki, kazi za uigizaji na kazi mbalimbali za uongozi. Watu hupenda sana kupata tuzo ili kuendelea kumwongezea nguvu ya kufanya kazi kwa bidii. Hivyo hivyo kwa upande wa Joel Lwaga, kazi ya muziki wa Injili inazo tuzo. Hivyo basi alishawahi kushinda tuzo mbalimbali. Mnamo mwaka wa 2018 alishinda tuzo ya wimbo bora kupitia wimbo wake uitwao Sitabaki Nilivyo, moja wimbo bora sana, na nyimbo hiyo ilipata tuzo kupitia tuzo za Maranatha Global Worship Awards, ambapo tuzo hiyo akainyakua mnamo mwaka wa 2018. Na ilipofika mnamo mwaka wa 2019, Joel Lwaga alipata tuzo ya mwanamuziki bora wa Injili wa kiume Afrika Mashariki, moja ya tuzo bora na kubwa sana. Afrika Mashariki kuna wanamuziki wengi kweli kweli wa nyimbo za gospel ama nyimbo za Injili, lakini yeye Joel Lwaga ndio akawa mwanamuziki bora wa kiume katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Yeye ndio akawakilisha. Hivyo ni moja ya mwanamuziki bora sana kutoka nchini Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa vipaji mbalimbali. Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa wanamuziki wengi wa gospel ama wa nyimbo za Injili. Na katika upande wa wanamuziki bora wa nyimbo za Injili wa kiume nchini Tanzania wako wengi. Yupo Joel Lwaga, Christopher Mwahangila, Boni Mwaitege, Goodluck Gozbert na wengine wengi ambao wanaifanya bendera nyimbo za Injili nchini Tanzania ipepee. Sasa mtazamaji wa Best TV, mimi nakuacha na swali moja. Katika hawa wanamuziki wa Injili niliyokutajia, wewe unapenda nyimbo za mwanamuziki gani wa Injili? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Na kufikia hapa Best TV hatuna la ziada. Tunaweka nukta katika video hii. Tukutane tena katika video nyingine. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bye bye.